Nilichokitegemea tofauti nalichokipata.
Nimalize.
Moyoni niliweka nia,
Kumbe wewe huna akili.
Kumbe dunia ya kupita yangu halikuniridhisha, nikapita
Twende. Poa.
Mazigizaga, mazigizaga, mazinga ombwe na mauza Mazigizaga, mazigizaga, mbona kama moyo unaniponza.
Ni kweli?
Unakwenda wapi? Mama ajambo.
Ulijuaje kama nimeenda kwa mama?
Kila unachokifanya mimi nakijua. Na nilishakwambia kwamba usimwambie mtu yoyote siri hii. Umeenda kumwambia mama yako kwamba wewe unaishi na jini.
Samahani, samahani. Kwa hiyo naomba nisamehe.
Sasa basi, kuanzia leo kila utakachosema na mimi.
Hii ndoto niliyoota hii itakuwa na maana, na si vinginevyo, lazima nimtafute Maisara, na hii ndoto inaashiria kwamba lazima nipate watoto na siwezi kuzaa na jini. Lazima nimtafute Maisara nizae naye, haina jinsi, siwezi kuzaa na jini.
Unaenda hivyo, mbona hujapendeza? Hiyo safari uliyokwenda ni muhimu sana. Chukua kofia uvae. Hapo sasa unaweza ukaenda. Umependeza.
Ila mimi kilichonileta hapa,
Hapo hapo nilikuwa mwenyewe nakutafuta toka ile siku ile, kama unakumbuka tulipoachana pale bichi, sija kuona. Na kama unakumbuka nilipata tumbo la ghafla, kuna kitu kama ukatupa. Nilikuwa nakutafuta ufanye nini, unielekeze ni kitu gani, lakini sijakuona tena toka siku ile. Na vile vile ile siku nilipata tumbo la ghafla na nahisi kuwa nilikuwa na ujauzito, na ile siku ndio ilikuwa chanzo ya kuharibika ile mambo, ila sijakuona kutoka siku ile.
unaniambiaje?
Iko hivyo
Unataka kusema ulikuwa na ujauzito? Hicho ndio kilichonileta. Na lengo langu kubwa mimi na wewe tuzae.
kuzaa. Yaani mimi nilikuwa nafikiria tupange kuhusu ndoa, napanga swala la mtoto, yaani ndio wanaume wale wale zaa afu nitakuoa.
Hapana, unajua juzi tu nimetoka kukutambulisha kwa mama, nilimwambia kwamba nina mpenzi wangu. Nilimwambia kwamba nina mpenzi wangu anaitwa Maisara. Na muda wote wakati wote nitakuwa nikupeleke kuona. Baada ya hapo hivyo vitu vingine vitafuata. Lakini kiu yangu mtoto.
Oh, sikiza nikwambie kitu kiufupi tu. Mimi nilijua ujio wako haswa tupange mimi na wewe swala la kuoana na si swala la mtoto, maana swala la mtoto kwenye ndoa linakuja yani baada ya ndoa ishapita, kwani ile ni zawadi pekee inayotoka kwa Mungu. Alafu nikwambie tu kiukweli, sina hiko kizazi cha utaratibu kwako kwamba nizae alafu ndo
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi nina malengo makubwa sana na wewe. Na wala sina lengo la kusema eti nizae afu nikubwage. Sio kweli.
okay. Kama sikosei, umesema swala la kunitambulisha kwa mama, labda nataka kufahamu lini tunaenda kwa mama.
Hilo na nimekuja saizi hapa nimeona una shughuli zako saizi asubuhi na muda huu sio rafiki na mimi nawahi. Na ndio nimekuja tupange. Tuyaongea haya yote tuyaweke sawa. Na tutapanga vizuri na tutajua lini tunakwenda kwa mama. Kila kitu kitakaa sawa. Ila kikubwa ni hicho.
Sawa, ila utakapopata muda na maongezi sana marefu na wewe, na pia mojawapo unahitaji nifahamu nini kilitokea kule bichi. Yaani hiyo ndio hamu yangu kubwa.
Yaani ushaanza masiala yako bwana. Mimi ndo nimerudi. Hebu naomba jitokeze bwana, usinichezee bwana, mchezo utani wako mimi bwana sasa hivi siutaki bwana. Kila siku unanitisha tisha tu bwana. Ah, mambo masiala gani? Hebu njoo. Mimi najua unajua kila kitu. Lakini shida ya nini?
Kwa shida ni nini? Kama shida ya watoto.